Yo, bwana, mambo vipi Tanzania, mambo vipi East Africa, all the way kutoka Dar es Salaam Tanzania. Hii hapa Uzuri-Tv with my boy producer Harry, huyu hapa. Harry, nakwaje?
Poa, mambo vipi?
Kama kawa.
Fresh.
Bwana, hongera sana bwana kwa kazi nzuri ambayo unafanya.
Ah, shukrani. Kawaida tu, si unajua tena.
Siri nini mzee?
Ah, siri akili tu na utulivu na kipaji. Mwenyezi Mungu akishakuumbia kukupa basi amekupa.
Au sio?
Yeah.
Kwa sasa tuna wasanii wangapi ambao tunawasimamia hapa Harry Beat?
Ah, mimi na wasanii kama wanne sasa hivi.
Yeah.
Yeah, na wasanii wa gospel wawili na bongo flava wawili. Yeah.
Mipango pia ikoje kwa wasanii? Ni watu ambao tumewasaini moja kwa moja au ni watu ambao tunafanya nao kazi kwa kuwasimamia kiaina au kishikaji?
Ah, mara kwanza nilikuwa kama tunafanya kama tukishikaji nini, lakini nilipoona hapa kuna kitu kwa lazima nianze kusimamia katika swala zima la kimikataba. Kwa sababu unaweza ukajikuta wewe mwisho wa siku ile da mwana sio wako, si unajua?
Okay. Ikawa no, ikawa noma.
Yapo, of course kwa sasa hivi na wasanii wawili wa Bongo Flava wa kike, mmoja anaitwa Nash Africa, mwingine anaitwa Sona, na mwingine pia anaitwa Josman Dadi wa gospel na Bella Princess.
Okay.
Yes.
Maendeleo ya wasanii unayaonaje? Tunaweza tukatoboa kwa wasanii ambao tumewasaini? Maana mziki ni biashara pia. Unapowasaini watu unategemea uje upate fedha kupitia hao wasanii. Unaiona kabisa kwamba hawa ni chaguo sahihi la hao wasanii ambao umewachagua kulingana na game ya sasa hivi inavyohitaji?
Nobody knows tomorrow.
Okay.
Ah, kwa matarajio yetu tuna invest ili mradi tunajua muziki ni biashara.
Yeah.
Kwa hakuna anayejua kesho. Kwa unaweza hata hiyo kesho yenyewe usiifikie yenye mafanikio pia, lakini kila mtu anahitaji mafanikio.
Okay.
Umeona, kwa jinsi nilivyoona uwezo wao, ni kiukweli soko lijiandae tu kupata bidhaa iliyokuwa bora.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wana nafasi zao nyingi tu kwenye game ya Bongo Flava Tanzania, au sio?
Hatari sana. Yeah, so
Bana, siku zilizopita Heri, kulikuwa na tuzo za Trace ambazo zimefanyika Zanzibar, Tanzania hapa hapa. Haya, hizi tuzo zimehusisha mataifa tofauti tofauti, lakini pia sisi wa Tanzania tumepata hiyo nafasi ya kuingia kwenye hivyo vinyang'anyiro, lakini pia kufanya performance kwa baadhi ya wasanii wetu Alikiba, Harmonize, Marioo, Diamond Platnumz, Zuchu, Young Lunya pia japokuwa hajaperform na wasanii wengine walikuwepo, lakini wasanii wa Kenya alikuwepo Bien Meso, lakini pia Nigeria pale alikuwepo Rema, Kongo pale Fally Ipupa na wasanii wengi kutokea Afrika. Gumzo limekuja, wasanii wa Tanzania wameonekana kwamba hawawezi kufanya mziki wa live. Wewe ukiwa kama producer, mtu ambaye unatengeneza muziki kila siku, una lipi la kuzungumza kuhusiana na wasanii wetu wa Tanzania?
Kwanza unajua hivi vitu vinavyoitwa kwanza ni mashindano, tournament tunaweza kusema kwamba kuna kitu ambacho kinachotakiwa watu kimoja wakielewe.
Yes.
Unatakiwa kwanza ujiandae katika nyanja zote, kwamba msanii kama msanii, unajua kuna mziki wa studio na mziki wa live. Unajua mziki wa studio tuna program ambazo zinazofanya mziki uwe soft au sauti ya mtu iwe soft. Ndio maana unaweza ukakuta kuna msanii apendi producer fulani, anampenda producer fulani, lakini sauti yake ni ile ile. Maana yake ni nini? Sio kwamba ile yule eti kwamba kufanya labda mixing labda final ya nyimbo ni hajui, huyu ndo anajua. Hapana, ameshajua kabisa kwamba producer fulani, hii sauti yangu bwana, yule katika setting zake ndo anazielewa. Lakini tofauti na mziki wa live, live unaimba, hakuna producer, hakuna ni nani, ni unaimba we live live. Kwa hiyo kwamba sitaki kuamini sana kwamba Watanzania tu wamefeli, sijajua, huenda labda kitete au kwamba kipaji hamna, lakini hapana, ni mtu ambaye kuimba ni anaweza kuimba, naimba. Ukiangalia kama Harmonize ni msanii anaweza kuimba. Kama mtu anaweza kuimba studio, kwa nini ashindwe kuimba live? Unajua hapo ni nini? Maandalizi tu hayakuwepo vizuri.
Okay.
Naweza nikasema labda ni kulemaa katika mziki wa studio kuliko mziki wa live. Na ndo maana kungekuwa kwa mfano labda siku za wasanii wa Kongo, unakuta labda mfano Fally Ipupa anaweza kuimba studio, au labda tumchukulie msanii kama Christian Bella.
Yes.
Christian Bella ni msanii ambaye live anaimba na unasikia ladha yake. Pia ana bendi ambayo anaimba live na anaimba studio. Kwa hiyo hawa wasanii wetu wa Kitanzania wanachotakiwa wakifanya, ili mradi katika show kama hizi wasiweze kutia aibu, labda tukaonekana sisi wa Tanzania muziki wetu ni wa studio sana kuliko live, kwamba hawa wasanii wakubwa waliojipata waga wanaanzishaga sana lebo, wasibezi kwenye lebo zao katika tu muziki wa nini wa studio tu peke yake recording, wanatakiwa base pia katika muziki wa nini wa live. Kwa mfano labda mtu WCB, ile ni bendi,
Lebo.
ni lebo na ni bendi pia, inatakiwa ifanyike vipi kama bendi. Kwa mfano wasanii wake awe anaimbisha live, Wakitoka kwenye show wanaenda wanaimba nyimbo live. Maana yake ni cha kushangaa hata wasanii wa BSS ni wanakuwa bora kuliko wasanii wetu. Sio wasanii wa BSS wanaimba live na unaona kabisa mtu anafurahi. Umeona, lakini wasanii wetu ambao tunawategemea ni wakubwa wanaimba chini. Hata ukimchukua msanii wa BSS labda anaimba nyimbo ya Diamond, labda anaimba nyimbo ya Alikiba, labda anaimba nyimbo ya Harmonize, yeye anaimba live vizuri kuliko hata msanii mwenyewe.
Kabisa.
Sure. Si tunaona?
Okay.
Kwani sinaonekana au havionekani bro?
Marioo pia ni mtu ambaye ameingia kwenye gumzo sana kwamba ameshindwa kufanya vizuri kwenye show, maanake katika uimbaji wa live. Lakini Marioo anafanya vizuri sana mtaani, magoma yana hit vizuri. Unahisi ni kwa sababu gani imemshinda hiyo kulingana na yeye kutokufanya vizuri kwenye uimbaji, kufanya show vizuri pale maanake live? Unaamini kweli kwamba Marioo ni msanii, si msanii mzuri kwenye live, yani anabebwa sana na vyombo vya studio, wakati mtu ukimtazama unaona kabisa ni mtu ambaye ana talent, anafanya vizuri, ngoma zimebust sana Tanzania na nje ya Tanzania?
Nikizungumzia kwanza kuhusu Marioo, kwanza sifa yake ya kwanza kubwa anaweza kumpa ni best songwriter. Yule ni songwriter. Marioo anaweza akakuandikia nyimbo, msanii akaimba, akaimba vizuri, yeye akamuongoza msanii kuimba vizuri, afu nakuta yeye mwenyewe asiperform kama vile msanii. Tulishaona nyimbo nyingi alishaandikia, sijui kina Nandy kina nani, umeona, na nyimbo zile zimekuwa bora. Issue ni moja kwamba hapa msanii kuhusu Marioo ile kutokufanya, narudi pale pale maandalizi.
Yes.
Yaani point yangu mimi nitarudi pale pale maandalizi. Sina hakika kwamba Marioo anashindwa kuimba live. Sina hakika, maandalizi mabovu. Na kuna kitu kimoja labda nitoke tu nje ya point. Kwa mfano labda wacheza mpira kama vile, as I say kwamba wacheza mpira wanafanya mazoezi.
Yes.
Mchezaji hata akiwa na kipaji vipi, lakini asipofanya mazoezi afu mpeleke kwenye mechi, performance yake haitakuwa nzuri. Umeona? Kwa hiyo wanaenda kule katika kugombania zile tuzo zile wapate, lakini angalia kilichotokea. Mazoezi ya kujiandaa kwa muda mrefu hakuna. Na ndio maana hata clip yake Marioo niliona moja alikuwa na madansa. Alikuwa anafanya mazoezi na madansa. So hapo fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo mwenyewe kwanza niliangalia tu ile clip nikajua kabisa hapa ng'ombe anenepe siku ya mnada.
Ameshindwa kujiandaa mapema.
Ashindwa kujiandaa, lakini msanii mzuri Marioo.
Okay. Diamond Platnumz akamgeuza pia Zuchu kuwa kama dansa wake. Umeiona hiyo?
Ya, unajua kile kitu alichokutumia Diamond pale kumgeuza Zuchu kuwa kama dansa yake, sio ile, ni akili aliyotumia tu Diamond pale mradi aweze kuperform naye. Ya.
Kuna watu pia wameenda mbali, wanasema licha ya mbwembwe za magari yake Rolls Royce, Escalade 1, Escalade 2 kuzivusha maji mpaka Zanzibar, lakini mwisho wa siku tumepata tuzo moja kwa Diamond Platnumz, ambapo kama wametuonea huruma au Trace. Je, ni kweli Diamond Platnumz alistahili hivyo kupata tuzo moja? Na ukilinganisha naye ni msanii mkubwa Afrika Mashariki namba 1, lakini Afrika ni msanii mkubwa pia. Ni kweli alistahili kupata hiyo tuzo moja?
Diamond ana heshima yake. Unavyofikiria Diamond kachukua tuzo ngapi kubwa kushinda ile?
Zipo nyingi, kabati limejaa.
Basi ile haiwezi kuwa bahati, ile ni alistahili. Alistahili kuchukua.
Sio kwamba labda ametufanyia figisu Trace.
Hapana, Diamond ana heshima yake. Lazima apewe.
Okay.
Yeah, kwa sababu unapoangalia mtu kachukua zile tuzo zote alizochukua hizo za kipindi hiko wapi sijui, alafu leo hii tuzo ambayo ile pale ashindwa kuchukua. Yeah, ile pale kachukua vizuri tu. Yaani ile alistahili kuchukua, hawajatuonea huruma. Hakunaga huruma katika nani? Maana yake utakuwa na upendeleo sasa.
Yeah.
Kwa nini wasingempendelea Marioo basi wangempa? Kwa nini wamempa Diamond?
Si kwamba basi jamani, kwa kuwa ndo hivyo basi tumpe hata hii moja.
Maana basi wangempa Marioo. Diamond anastahili.